Na wasimamizi wao.
Mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii ya Wakristo, nawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami kwa jina lao nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara hiyo ya Kristo Bwana na mkombozi wetu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni ili apate kufukuza ndani yetu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu, pate pia kumuondoa mwanadamu gizani na kumuingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utakatifu wako, naye Roho Mtakatifu wapende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia mafuta, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Katika kifua. Katika kifua.
Kifuani, kifuani. Sogea. Sogea. Hapo mpeche kitambaa ufutie. Basi. Bado nani? Shika na mkono mmoja, chukua hicho kikopo.
Kifua. Wapendwa wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti hii ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua siku zote ndani yao, siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani mko tayari kupokea wajibu huo, kikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Simama tuitikie na watu wengine iliwe sehemu yetu.
Naomba wote tusimame.
Tukiri pia kwa pamoja. Tukiri pamoja. Tutakiri ngamo hilo la imani wote kwa pamoja. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristu mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika huyo Yesu Kristo Bwana wetu. Mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliokiri sote sasa hivi pamoja nanyi.
Wengine mnaweza kukaa.
Jina lake Aminieli. Amenieli.
Aminieli na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Diana. Priska.
Priska na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Diana.
Diana na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Huyu hapana. Huyu ni Mwanglikana, sio kupaka mafuta tu.
Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyewaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo aliye kuhani, nabii na mfalme, hadi nanyi mpate uzima wa milele mbinguni kwa Kristo anaishi na kutawala milele na milele. Haya, napakwa kwenye kifua, kichwa kwenye kichwa. Wanangu, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Mmekuwa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Mmekuwa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Mmekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Mmekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo.
Pokeeni mwanga wa Kristo. Itikieni amina. Ninyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga huo mpate kuulinda. Wasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana anayeishi na kutawala milele na milele. Efeta, Bwana wetu Yesu Kristo aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waweze kusema, awawezeshe sasa kusikia kwa masikio, kusikia neno la Mungu na kuliungama kwa imani ya Kikristo, kwa mdomo wenu imani ya Kikristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu wapendwa, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Na sasa kwa jina la hawa watoto wa Mungu tusali kama Bwana alivyotufundisha kusali. Baba yetu. Ndugu zangu, tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi na Mwanawe pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Tuitikie wote amina. Awabariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi tuwapongeze hao ambao wamebatizwa siku ya leo. Nenda kapumzike sasa.
Enea, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea, kwa Baba imeenea.
Naomba wale wanaotarajia kufunga ndoa wasogee mbele na wasimamizi wao. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu Kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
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 Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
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 Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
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 Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Dennis, unampokea Priska awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Priska, unampokea Dennis awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Francis, unampokea Flora awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Flora, unampokea Francis awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huu mliouonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Mike. Bwana azibariki. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie amina. Chukua ya Priska. Ngoja kwanza amalize. Mkono wa kushoto. Wape maiki huyu. Nyosha juu.
Priska, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Dennis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Flora, pokea pete hii Iwe ishara ya upendo na uaminifu kwangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shika mkono.
Fransisi, pokea pete hii iwe ishara na upendo wangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti. Wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tuwapongeze hawa ndugu zetu waliofunga ndoa. Utakusaidia kusoma maombi.
Geukeni kule. So nageuka huko.
Nitakuonyesha.
Wanageuka huko.
Warudi. Tusimame kwa sala za maombi.
Ndugu Yakobo Mtume, Kristo yu pamoja na kanisa lake. Tuombe sasa, atuombe.
Mtakatifu basi kama
Uliwaweka mitume kuwa mashahidi wa ufufuko wako na kuwatuma duniani kote waitangaze habari hii ya furaha. Uwasaidie Baba Mtakatifu na maaskofu wote uliowachagua kuwa maarifa wa mitume wako kuliongoza kanisa lako kwa busara na hekima. Uliwaagiza mitume watangaze neno lako kati ya mataifa yote. Uwajaze Roho Mtakatifu wahubiri wote wa neno lako. Uliweka kanisa lako juu ya misingi ya mitume, ulifanye kanisa lako kuwa alama ya umoja na ya amani kati ya mataifa. Uliwaagiza mitume waondolee dhambi wale wote wanaotubu, uwatie moyo mpya wote wanaungama dhambi zao.
E Bwana, unastahili kupokea heshima yote, upokee shukrani na sifa katika kanisa lako pamoja na Baba Mtakatifu, pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, sasa siku zote, daima na milele.
Watakuja kwa mstari mmoja, watageuza, watarudi kwa mstari mwingine. Baada ya hapo watafuata wale wa ndoa. Baada ya hapo watafuata waamini wote waliojiandaa. Karibuni.
Bwana awe nanyi. Mungu aliyewajalia ninyi kusimama imara juu ya misingi ya mitume, awe radhi kuwabariki na kwa maombezi na mastahili ya mtakatifu na kwa mastahili matukufu ya mitume watakatifu James na wenzake, mjaliwe baraka nyingi. Yeye aliyewajalia ninyi mafundisho na mifano ya mitume, awafanye mashahidi wa ukweli wa watu wote chini ya ulinzi wao. Kwa maombezi ya Mtakatifu James somo wenu, mjaliwe kufikia urithi wa makao ya milele. Ninyi mliothibitika katika imani kwa njia ya mafundisho yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.